Salama jamani. Na mimi nitumie fursa hii kuwashukuru SportPesa kutuletea club bora na club kubwa kabisa Sevilla. Lakini kipekee si tu kuwashukuru kutuletea, lakini kutupa fursa hii kwa vigezo ambavyo wameshavisema TFF na SportPesa, kutupa fursa ya kutuwezesha kucheza na machampioni hao wa kombe la Europa kwa mara zaidi ya 5 kama sikosei 6. Ni club pekee iliyoshinda hizi back to back nyingi za kombe la Europa. Sevilla ni club kubwa kando ya Barcelona na Madrid. Hapa chini hapa kuna Atletico Madrid, Sevilla na Valencia. Ndio club maarufu zaidi. Nyingine zimeporomoka, zilikuwa maarufu zamani, Deportivo La Coruña na wengine. Kwa hiyo ni club kubwa sana, ina historia kubwa kwenye mchezo wa mpira kote duniani, sio Ulaya tu, lakini haijawahi kuja Afrika Mashariki. Na ni mara ya kwanza vile vile kwa klabu inayocheza ligi kuu ya Spain, La Liga, kuzuru ukanda wetu wa Afrika Mashariki, sio Tanzania, East Africa. Hatujawahi kupokea ujio wa kikosi kinachoshiriki ligi kuu ya Spain. SportPesa wametuwezesha kuileta Sevilla, na good luck for us, wanacheza na machampioni wa nchi. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na sisi tuitumie fursa hiyo sasa, licha ya kuitangaza nchi yetu kwa ugeni mzito, lakini kubwa ni kuitangaza vile vile klabu ya Simba. Simba tunahangaika na kujenga brand ya club. Katika kitu ambacho tunahangaika nacho sana ni kuifanya Simba iwe brand kubwa pengine kuliko brand yoyote katika nchi. Kwa hiyo tunapopata fursa kama hiyo, tunaamini tutatumia katika kuijenga na kuikuza brand ya club ya Simba. Lakini licha ya kukuza brand, tunaamini wachezaji wetu ni eneo zuri zaidi la kujiuza na kujitangaza. Ukicheza na mabingwa kama wale, na kama hivyo TV kubwa zinaonyesha channels kubwa kubwa, maana yake ni kwamba zinatoa fursa zaidi wachezaji wetu kuonekana. Mechi kama hizi zinaweza zikawatoa hizi. Na mtu mmoja siku moja nilikuwa ananiambia, sio mtu mmoja, bora niiweke tu, baba yangu alikuwa ananiambia Sunday, walikuja kucheza timu moja kutoka Denmark, si Denmark, mechi ya kirafiki kama hizi, wakacheza na combine ya si Dar es Salaam, wakati ule mambo ya Mzizima United pale Taifa. Basi baada ya ile mechi usiku tu, kisha rudi zake nyumbani, kafatwa na gari na kocha ule na kiongozi wa Fati wakati huo Mzee Elmamri, mpaka nyumbani. Bwana ndo huyo hapa Sunday, unasemaje? Bwana mimi namtaka, unaondoka naye kesho. Unajua mambo ya zamani Europe ilikuwa hamna mambo ya visa wala nini. Vibali si TFF zamani ilikuwa hamna mambo hayo. Siku ya pili kapanda KLM kenda zake kucheza mpira Ulaya, na ndo alipocheza. Ndio hivyo. Kwa hiyo unaweza ukapata fursa tu. Makocha wenzetu wala hawachelewi. Akikuona naangalia touch yako anaweza akakupa nafasi. No matter kwamba asikuchukue Sevilla akakuchukua kwenye wakakuingia mkataba na Sevilla, lakini wakakupeleka on loan kwenye timu nyingine ili kupata labda vibali vya kazi au kupata exposure. Kwa hiyo ni fursa kwa wachezaji wetu kujitangaza, na sisi tutaitumia vizuri kuhakikisha kwamba wanajitangaza na kuitangaza brand ya Simba. Lakini pia tunajua kucheza na timu kama Sevilla ni ngumu sana. Sevilla ni timu ngumu sana.
Kocha wetu majuzi yale alisema da angetamani kuwafunga Sevilla ili kulinda heshima ya klabu, lakini anacheza mfululizo, anaogopa fatiki ya wachezaji wake. Tukaambia sasa unafanyaje? Jana nimeona juzi, jana amemaliza mechi, ameanza sasa kupunguza ile uchovu kwa wachezaji, ni kuwaweka kwenye mabarafu muda mrefu, sababu wamecheza jana, wanacheza kesho Jumanne Singida, wanacheza Alhamis, na tayari timu ilivyokuambia sasa hivi iko njiani, nadhani inakaribia Singida au itakuwa ishafika, sababu imetua Dodoma saa 2:30 na ndege pale, imechukua basi mpaka Singida. Tukishacheza mechi kesho tunageuza, baada ya mechi tunarudi Dodoma. Asubuhi Jumatano tunapanda ndege tunakuja Dar es Salaam. Tunamaliza mechi na Sevilla Alhamis, Jumamosi tunacheza mechi nyingine ya ligi. Kwa hiyo utaona uchovu ambao wachezaji wetu wanakabiliana nao, lakini haiondoi kwamba sisi tutakwenda kinyonge kwenye hiyo mechi. Tunajua Sevilla ni timu kubwa sana. Ukizungumza hivi kwa fikra za kufikirika au umelala, unaweza usipeleke timu uwanjani. Kama alivyosema kaka Tarimba, ni PlayStation. Wanapiga, wana kasi sana, wana nguvu wachezaji wa Europe. Kugombea naye mpira yote ya kugombea lazima ashinde. Kwa lazima coach na wachezaji wake wajipange, wanaenda kucheza na timu bora, timu kubwa, timu yenye jina. Lakini sisi tupo kwa ajili ya kulinda sio tu heshima ya Simba, lakini heshima ya Tanzania na Afrika Mashariki. Coach nadhani kesho kutwa na press conference atazungumzia technically zaidi, lakini kwa namna ilivyo hatutarajii kupoteza mchezo huo, na hasa kwa sababu wametuwekea kikombe. Unajua Simba kushawekea kikombe hivi kunakuwa kama na kajiuwazimu fulani hivi. Kwa hiyo hicho kawazimu hicho kanaanza kutupandisha. Lakini niwaombe sasa Watanzania na washabiki wa mpira kote nchini kote, tujitokeze kwa wingi sana kwenye mechi. Haitakuwa na maana kama SportPesa wanaleta timu kubwa, wanaweka viingilio rafiki, muda mzuri, tushamaliza kufuturu, alafu tusije. Na kwa wapenzi wa Simba ambao bila shaka yoyote kwa msimu huu ndo klabu iliyoingiza fans wengi zaidi uwanjani kwenye Champions League. Tumecheza mechi 6 Dar es Salaam, zote ni 60,000. Hakuna less than that, hakuna, ni 60 kwenda juu, kuanzia Mbabane, Nkana, Saoura, Ahli, Vita na Mazembe. Hasa hizo zote hizo timu 6 zilizokuja hapa, zote ukizijumlisha kwa ukubwa wake hazifikii Sevilla. Yaani kuanzia Ahli mpaka Mbabane ukizijumlisha zote kwa ukubwa wa klabu haziwafikii Sevilla. Sasa tutakuwa watu ajabu wana Simba ambao tumezoea kuhanikiza na kuja uwanjani, tusije siku hiyo. Mimi naomba sana msituangushe. Endeleeni kupeperusha bendera ya klabu yenu na ya nchi, kwa sababu ikionekana wale Sevilla wanashangaa, hawatategemea kuona watu 60,000. Kwa hiyo nawatarajia wana Simba tujitokeze kwa wingi, na sisi kama club tumejipanga. Tutaanza leo, mimi binafsi nitaanza ma promotion, nitafanya media tour kwenu kuhakikisha kwamba kila mtu anajua na anahamasika kwa ajili ya kuja kwenye mchezo huu. Tutafanya promotion ya nguvu sana. Tushafanya sana kwenye ma social media, sasa ni kwenu kwenye, sababu bila nini mechi haitangaziki. Kila siku nawaambia huwezi kusifu kazi kubwa promotion iliyofanyika kwenye mechi za Simba bila kuwataja wanahabari ambao ndio wao ndio kila kitu, ndio wamefanya kila kitu. Kwa hiyo naomba katika hili pia muendelee kutusupport ili watu wakija pale wachezaji wetu watahamasika na matokeo mazuri insha Allah tunaweza tukayapata. La mwisho ni wasisitize, Tiketi zimeanza kuuzwa kupitia Selcom kwenye mawakala wote wa Selcom na vituo vyote vya mafuta vya Puma vyote. Ni vyema tukawa na utaratibu wa kununua tickets mapema. Hii desturi ya kungojea last minute alafu kuna gombania goli wakati unayo nafasi na tumeitangaza hii mechi muda mrefu, ni kuletisha chaos pale nje ya uwanja. Jana nilikuwa na kuhudhuria mashindano ya Qurani pale, watu wanaingia vizuri kabisa, toka huku wanaingia huku, wanawake huku, hakuwa na rabsha yoyote. Sasa sisi watu wa mpira ifike mahali tuwaige wenzetu, na namna ya kuwaiga vizuri ni kuanza kununua tiketi mapema. Unanunua tiketi yako mapema kuepuka usumbufu, lakini pia kuja uwanjani mapema. Desturi mechi inaanza saa 1, mtu anakuja saa 1 kasorobo. Tena wote watu 50,000 wote wanakuja kutoka 12:30 mpaka 1 kasorobo. Hakuna gates zitakazotosha, hata zingekuwa 2000 hakuna. No way uingize watu 50,000 kwa dakika 20. Njia ni kuja mapema. Sababu inaweza katolewa kwa baadhi wanaofunga, vendors watakuwepo pale, vyakula vitakuwepo, futari zitakuwepo, mimi mwenyewe nitafuturia pale. Kwa hiyo niwaombe wana Simba na Watanzania wote tuje kushangilia bingwa wa nchi. Hatutarajii kuona siku hiyo kama zilivyokuwa zile mechi za Champions League kwamba kuna wengine kuvaa jezi ya Sevilla. Mimi sitarajii kumuona mtu anavaa jezi ya Sevilla. Hapo mwisho wa siku inayotangazika ni nchi ile, maana yale mashindano labda tusema kuna kidonge fulani kigere, hii ni friend match kubwa hapa, tutangaza jina, tutangaza utalii, ujio. Kwa hiyo niwaombe na waliozoea kuvaa vile jezi nyingine si vizuri, wote sisi ni wamoja. Na siwaombi hivi kwa sababu labda yoyote ile, hapana, nawaomba kwa kiungwana kabisa,